Mheshimiwa Rais, tusaidie. Tunataka msaada wako. Wateule wako wameshindwa kufanya kazi. Hatusaidiki. Wateule wako wameshindwa kufanya kazi.
Nilikuwa na appointment na mkuu wa wilaya huyu Mwinyi. Nikamwambia Mwinyi, licha kwamba tuna appointment nyingine, lakini nataka kukupeleka mahali ili uweze kufika, kuna wananchi wanateseka. Nilimleta mimi Mwinyi mpaka hapa, nikampeleka kwa huyo mzungu ambaye amepita hapa sasa hivi. Nikamwambia huyu mzungu ndo alikuwa alinunua ili shamba na yeye ana ramani ya hii kitu. Nikamwambia lakini msiongee hapa nyumbani kwake, muende kule ofisini. Nikamwambia mzungu huyo official anaandika kwenye kitabu pale na nini, mkiongea hapa itakuwa ni bla bla. Kweli yule mzungu akaenda kule baada ya kumleta. Basi nikafanya hatua ya pili, yule mzungu akaniambia kwamba mke wangu anakuja. Nikamwambia sawa, nikakutana na mke wake nikimueleza kwamba jinsi ya kuishi na watu hawa, watu wanatumia njia hii vijiji vitatu, wewe umekuja kuifunga, hawana mahali pa kupita mpaka wazunguke vijiji vingine ndio waje kupitia eneo hili. Wape hata hatua mbili tatu kule pembeni. Cha ajabu, hii tulianza tarehe 11 mwezi wa 8, sasa hivi ni mwaka na mwenge umesharudi mara ya pili. Sisi tunamwambia rais, hawa wateule wake wanaofanya kazi wanamsifia tu, mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi. Wao hawasemi wamefanya nini walivyoteuliwa. Sasa hivi kiongozi yote anayeteuliwa na mama, yani na rais, aseme mama amefanya hivi, na mimi mama hakuniteua, mimi nimekuwa waziri, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, mimi nimekuwa mkurugenzi, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mtu fulani. Mimi baba ya mama kuniteua, nimemsaidia mama moja mbili tatu. Nchi yetu inapotea kutokana kwamba watu wanamsifia tu rais, lakini hawasemi wao katika position yao wamefanya kitu gani.
Majina naitwa Tiksaidi Elia, hayo ninaishi hapo ng'ambo hapo. Nilivyohamia huku mwaka wa 82 nilikuta barabara nzuri inapita kuja kwenye maji iliyowekwa na wazungu waliokuwa wanaishi hapa kina Muhindi Hidaya. Ikawa tunaitumia kwa kwenda maji, kwa kwenda usa, hatuna shida. Sasa huyu mzungu aliyenunua hapa sasa hivi ndiye alifunga njia kwa mawe, akatunyima kuja kwenye maji, na sisi basi hatuna pa kunywa maji, tutakunywa maji taka haya naye yaliyoko korongoni.
Kwa hiyo changamoto hapa ziko nyingi, kina mama kwenda kwenye maji wanashindwa, watoto wadogo kwenda shuleni wanashindwa. Kwa hiyo ni changamoto ni nyingi. Kwa hiyo sisi tunaomba rais pia atusaidie na Mama Samia atusaidie pia, waziri mkuu kama anaweza kuona hili tatizo letu atusaidie ili tuweze kutatulia hili tatizo letu.